Mbunge wa jimbo la Kilombero kupitia chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, Peter Lijualikali amekamatwa na maafisa wa polisi muda mfupi baada ya kuahirishwa kwa kesi yake yenye mashtaka 8 likiwemo la kuchoma moto ofisi ya kijiji. Lijualikali amekamatwa ndani ya mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Morogoro na maafisa hao na kupelekwa katika kituo cha polisi mkoa wa Morogoro kwa kile kilichodaiwa na maafisa hao kuwa wanataka kumhoji zaidi. Akizungumza na wanahabari nje ya mahakama hiyo, wakili wa upande wa utetezi Barthelomeo Tarimo amewatoa hofu ndugu jamaa na wanachama wa Chadema.
Kama ilivyo kawaida na kama ilivyo sheria, polisi wanaweza kumhoji mtu yoyote kwa tuhuma walizolisikia wao ili kuthibitisha au kujua kinachoendelea. Kwa hiyo mimi sikuona kwamba ni kitu kipya. Nimemwandaa mbunge wangu, nimemwambia tu aende polisi wakati mimi najiandaa kwenda polisi kumsikiliza. Alikuwa nje kwa dhamana. Alikuwa nje kwa dhamana na wamekuja kunifuata mimi kunieleza. Of course ni kinyume na taratibu kwa sababu eneo la mahakama sio fanya la kufanya haya, kwa sababu hata angetoka tu na wangemkamata. Lakini mimi kwangu hiyo sio hoja kubwa. Sio hoja kubwa kwangu. Wa kumkamata mtu, sheria inaelekeza saa yote unaweza kukamatwa popote pale, mtu yoyote Tanzania. Kwa hiyo wala siaiti hofu. Tuna imani mahakama imetoa dhamana kwa washtakiwa wote ambao wameunganishwa wapya 15. Tumeshukuru mahakama. Taratibu za dhamana zinaendelea na sasa hivi wamefika washtakiwa 57 na naambiwa kwamba kuna wengine bado wataunganishwa.
Kwa upande wake, aliyekuwa mgombea ubunge wa jimbo la Morogoro mjini 2015 kupitia Chadema, Dr. Marcus Albanus amedai kuwa kitendo cha kukamatwa kwa mbunge huyo ndani ya mahakama kinatengeneza hofu kwa raia.
Hatuna uhakika kama mfumo wa mahakama unatekeleza wajibu wake. Hatuna uhakika kama polisi wanatekeleza kazi kwa mujibu wa uweledi wao. Hatuna uhakika kama sisi raia tunaishi kama tunavyopaswa kuishi kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi. Tunaishi katika mazingira ya ajabu sana. Mheshimiwa Lijualikali amekamatwa huku wakiwa wanajua kwamba amekuja mahakamani akiwa chini ya dhamana, amekuja kwa miguu yake mwenyewe, hakutafutwa wala kukamatwa, hakuna nguvu yoyote iliyotumika kumleta katika vyombo vya sheria. Lakini kama mlivyoona, zimetumika nguvu kubwa ndani ya ueneo la mahakama kumkamata mbunge aliyeapa kuitendea jamii haki na kutekeleza wajibu wake kwa mujibu wa sheria. Sasa sisi raia wengine tuna imani gani kwamba tunaishi katika nchi huru? Lazima tukiri kwamba tunaishi kwenye mazingira magumu kuliko walioishi wazazi wetu chini ya ukoloni wa Kiingereza. Ni tendo ambalo si tu linaniudhi mimi, najua linawaudhi wa Tanzania wengi. Nataka serikali, nataka rais, nataka waziri mwenye dhamana wajue kwamba Tanzania tunakoipeleka ni kwa sababu ya matakwa yao, na sisi wengine tuko tayari tufike huko wanakotaka, tutakwenda. Inawezekana kuna kitu wanatumaini sisi katika mabadiliko tukiseme au tukifanye, tutafanya kama wanavyotumaini.
Awali ilidaiwa mahakamani hapo kwamba mbunge huyo wa Kilombero Peter Lijualikali, Suzan Kiwanga wa jimbo la Mlimba pamoja na washtakiwa wenzao ambao kwa sasa wamefikia 57 walitenda makosa hayo 8 Oktoba 26 mwaka huu katika kijiji cha Sofi wilayani Malinyi mkoani Morogoro.